Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, Dr. Ashrafi Bitalio amethibitisha vifo vya watu watatu waliofariki papo hapo katika ajali iliyohusisha pikipiki maarufu kama bodaboda iliyotokea katika mtaa wa Dela, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Vijana waliofariki dunia, mmoja amefahamika kwa jina la Sadoki Po mwenye umri wa miaka 19 na mwingine amefahamika kwa jina la Charles Leonard Machuza mwenye umri wa miaka 22, wote wakiwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Aidha, Dr. Ashrafi amebainisha kwamba majeruhi wawili wa ajali hiyo wamelazwa katika hospitali ya Maweni na wanaendelea kupatiwa matibabu ambapo hali zao zinaendelea kuwa vyema. AyoTV imepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa manusura katika ajali hiyo, huku akibainisha kwamba tatizo kubwa hasa ilikuwa ni mwendokasi wa pikipiki hiyo maarufu kama bodaboda, ambapo alikuwa anaendesha ni Sadoki ambaye ni marehemu. Ali Dreams TZA anatupa taarifa zaidi juu ya mkasa wa ajali hii iliyosababisha vifo vya watu watatu. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia akaunti zetu Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo, pia kwenye website yetu kwa jina moja tu la millardayo.com.
Naitwa Michael Mgege Lugeva, nakaa Mlole. Kwenye pikipiki tulikuwa watatu. Ilivyo tulikuwa tumetoka Mwitoko, sasa tulikuwa tumetoka Mwitoko tukashikia kwa Mchaga, tukashikia pale Marugu.
Wewe sikujua jinsi
Sasa kwenye Marugu pale sasa ndo sikuelewa, nikajikuta tu nipo Maweni. Ah, mimi sikujua chochote, nilijikuta tu nipo Maweni.
kutoka.
Tulikuwa tunashuka kile kibarabara cha Marugu ili tuingie hilo ni kubwa ili tukapandie ujenzi pale. Kwa spidi yenyewe tulikuwa ni spidi kubwa. Na dereva alikuwa ni Sadu.
Dereva alikuwa Sado.
Sadu.
Ni wa bodaboda, ni dereva wa bodaboda. Na ninyi wote ni bodaboda au ninyi ilikuwa ni company tu?
Si ilikuwa ni kampani. Hapana, si tulikuwa tumetulia tu kawaida, ila mwendo ulikuwa mkubwa.
Tunaambiwa kwamba mligonga pia mtembea kwa miguu. Hilo tukio wewe hukuliona?
Hapana, sikuliona.
Eh. Wewe ukashtukia ndo huko hapa Maweni.
Ndio.
Na vipi hali yako sasa hivi tangu umefika?
Najisikia vizuri.
Umeumia hasa sehemu gani?
Kwenye mkono na kwenye jicho.